Shukrani Esther Mtebe kwa habari hizo za michezo pamoja na burudani. Na mtazamaji, hivyo basi ndivyo ambavyo anatamatisha katika upande wake, nami natamatisha habari za kutwa nzima ya leo. Ulikuwa nami Filipina Ndwata, na katika upande wa lugha ya alama ulikuwa naye Onesta Molen. Mtazamaji, ni kuacha na utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa saa 24 zijazo, na nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea kutokea hapa Channel 10 Plus, na nikutakie pia usiku mwema. Kwa heri.
Habari za usiku huu mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Kwa usiku huu ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote na hali ya bahari ni mawimbi makubwa kiasi. Katika ziwa Victoria na ziwa Rukwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Katika ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa kiasi. Na ni matarajio yetu kuwa maeneo yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ni makavu kwa ujumla. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakieni usiku mwema.